Info Channel. Subscribe now.
Bwana, watu wanasema ulipotoka Yanga kwenda Azam ilikuwa pamoja na kuwa Yanga kufanya vibaya, ila ulishindikizwa kidogo.
Mimi sikushinikizwa kwa sababu mimi ndo nimeweka historia. Shabiki aliweka historia ni mimi, ambao mimi ndo nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Yanga. Na actually watu ambao wanaumia katika timu zetu za Simba na Yanga ni mashabiki. Wachezaji wanaweza kavurunda. Simuona kama juzi Yanga imepigwa, lakini kuna mashabiki walizimia uwanjani, kuna mashabiki walikuwa wanalia. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu
Swala la wewe kulipwa na Azam hilo linaingiaje? Unalisemaje?
Swala la kulipwa Azam, mimi sijalipwa na Azam, ila tu katika makubaliano yangu na uongozi wa Azam waliniambia kwamba atanipa motisha, ndio huo. Lakini watu wengi wanafikiria kwamba mimi nimelipwa.
Motisha hii ndio inayozungumzwa hapa.
Hiyo motisha ya uhamisho kutoka Yanga kuja hapa.
Lakini
Mimi ni mwajiri wa Azam TV. Kwa kila mwisho
kutoka na Azam
na ndio maana nikwambia nilivunja rekodi. Uhamisho ulikuwepo na nilivunja rekodi na nimefanya vizuri.
no mtu wako labda kama shilingi ngapi?
Naweza nikasema ilitoka dola, lakini dola ni kwa sababu ya Yanga imenionyesha vitu vingi sana, na niliweza bahati ya kwenda BBC London na nikafanya nikapata dola, na nilifanya na ni Super Sport South Africa, nimepanda ndege wakati wa sipandi ndege Mnyakyusa tu wa wapi wa Mbeya huko, na nimeenda Kenya The Citizen na nimefanya interview na nimepata hela. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayetoa kipaji, kwamba mimi sikujua nilivyolia from nowhere Yanga, sikujua kwamba nitakuwa maarufu.
Wanasema ushabiki ni kama kabila vile, kubadilika si sana. Bado una moyo wa Yanga? Ndio ule ukweli.
No comment.
No comment.
Yeah.
Pamoja na kuwa umehamia Azam, kile peleka umefanikiwa, kwa sababu tunaona Azam inafanya vibaya.
No comment.
Leo makocha wa Azam wametimuliwa, unalizungumzia
Comment.
mwenendo wa timu yako kwenye
No comment.
mbona zote no comment?
No comment. Kwa sababu siwezi kuzungumzia mimi. Wewe unataka ni
Kama shabiki huoni kama timu itaendelea kuyumba?
Actually Azam ni timu kubwa na ina kila kitu, ina uwanja, wachezaji wanapata mishahara kwa wakati. Kwa mimi nilivyoona uongozi wa Azam TV, uongozi wa mimi naona kama labda kwa sababu unajua watu wanatoa pesa, wanawekeza. Lakini ushindi, wameenda Mwanza hajapata ushindi, wameenda wapi hajapata ushindi, na amekuja na Yanga tena amepigwa. Kwa hiyo ilikuwa sasa hii swala kuna nini raundi ya kwanza, kwa sababu hii waliocheza na Simba ilikuwa raundi ya kwanza, bado raundi ya pili tena. Kwa walipofungwa tena akasema anyway, waache wapumzike. Uongozi wa Azam FC pamoja na benchi lao la ufundi likakaa na kujadili kwamba nani hapo mnanili tuondoe wale. Kwa hivyo sababu za Simba, Yanga na Azam ambao ni za matajiri, hivyo vitu ni vitu vya kawaida huwa vinafanyika. Yeah.
Simba ilimpiga Yanga ukahama Yanga kwenda Azam, lakini juzi napo Simba imempiga Azam. Vipi, una mpango kuhama Azam kwenda na klabu yoyote ile? Pengine pakiwa na motisha kubwa zaidi ya kukutoa kama ulivyo. Simba ilimpiga na Azam. Juzi Simba imempiga Azam. Je, una mpango wowote wa kuondoka sasa hivi Azam kwenda klabu yoyote endapo akitokea motisha kubwa ya uhamisho?
Eti
Una mpango sasa hivi kuondoka Azam baada ya kuona Azam inafanya vibaya?
mimi siwezi kuondoka, mimi ni mwajiriwa wa Azam.
Azam kama shabiki, achana na kazi yako ya Azam.
No comment. Wataka kuniajiri?
Shukrani sana.
Sema.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.